Daktari Mwinyi ametoa wito huo wakati alipozungumza na viongozi wa dini ya Kikristo pamoja na waumini wa dini hiyo katika mkutano uliofanyika katika kituo cha Amani Utengamano kilichopo Welezo. Daktari Mwinyi ametoa wito huo wakati alipozungumza na viongozi wa dini ya Kikristo pamoja na waumini wa dini hiyo katika mkutano uliofanyika katika kituo cha Amani Utengamano kilichopo Welezo, mkoa Mjini Magharibi, ukiwa na lengo la kuweka mazingira rafiki ya ardhi na kutatua changamoto zinazojitokeza mara kwa mara nyakati za ujenzi wa nyumba za ibada kwa waumini wa dini tofauti kujenga katika eneo moja na kusababisha migongano isiyo ya lazima.
Ujenzi holela wa nyumba za ibada unaopelekea baadhi ya nyumba za ibada ya dini mbili tofauti kuwa sehemu moja. Hili ni tatizo, na nakubaliana kwamba hii imesababishwa na kutokuwa na utaratibu mzuri wa mipango ya miji. Nimeshawaelekeza Wizara ya Ardhi kwamba sasa, kuanzia sasa lazima nchi ipangwe. Lazima tuwe tuna matumizi bora ya ardhi. Kilimo kijulikane kiko wapi, ukulima uko wapi, makazi yako wapi, lakini sehemu ya makazi isiwe makazi peke yake. Watu wanahitaji kufanya ibada, watu wanahitaji kuzikana. Leo tunaanza kuishiwa na maeneo ya kuzikana. Kwa hivyo tutaendelea kuwasisitiza watu wa Wizara ya Ardhi waendelee kupanga mipango miji bora zaidi ili tuondokane na matatizo na changamoto hizi.
Aidha, Daktari Mwinyi aliwataka watendaji wanaoshughulikia utoaji wa vibali vya kazi nchini kuondokana na urasimu pamoja na utozaji wa gharama kubwa kwa watumishi wa dini wanaotoka nje ya nchi. Akisoma risala Baraza la Maaskofu Zanzibar, Mchungaji Shukuru Maloda amemweleza Mheshimiwa Rais Mwinyi kuwa Wakristo wa Zanzibar wanaunga mkono juhudi zinazochukuliwa na Rais Mwinyi katika kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani na utulivu.
Mheshimiwa Rais, Wakristo wa Zanzibar kwa ujumla wetu tunaunga mkono uongozi wako na jitihada zako zote ambazo unazichukua kuhakikisha jamii ya Zanzibar inaishi kwa amani, umoja, mshikamano ambayo inakuwezesha kutekeleza dira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa miaka hii mitano 20 mpaka 25 katika kuwaletea wananchi wake maendeleo, hasa maendeleo ya kiuchumi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Zanzibar, Agustino Shao, ameiomba serikali kuweka mawakili wa kushughulikia kesi za udhalilishaji, ikiwa ni hatua ya kuziba mianya kwa jamii kufanya usuluhishi ama kuingiza muhali na kuvuruga mustakabali wa kesi hizo.
Sisi tungeomba kuwe na mawakili hakimu ambao kazi yao itakuwa ni kushughulikia hizi kesi. Zinapokwenda kwa DPP atafute ushahidi, na tunajua mshahidi mkubwa wa vitu hivi ni yule mwathirika, hakika hayaishi. Ukielezwa na waratibu wetu wanaofanya kazi hii, Mheshimiwa Rais, mtoto anasema nimebakwa na baba mdogo au baba mkubwa au mtu wa nje. Mtoto anajieleza, anaenda kwa daktari, anapimwa, ni kweli. Kesi hiyo inapelekwa eti kwa DPP afanye uchunguzi, apate ushahidi, inachukua miezi 6. Wanafamilia wameshakaa naye na kumuelimisha, usiende unamshtaki mjomba wako, ni dhambi.